Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tunayo mengi lakini kubwa ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo raundi ya sita imeanza leo, na nikufahamishe kwamba pamoja na yote hayo KMC wao wamejikuta katika wakati mgumu leo katika uwanja wa Uhuru baada ya kubanwa mbavu na wagosi wa kaya Coastal Union kwa sare ya bila kufungana, mchezo ulioshuhudia vijana hawa Kinondoni wakimaliza wakiwa pungufu kutokana na mlinzi wake Ali Ramadhani kuoneshwa kadi nyekundu. Hata baada ya kadi hiyo nyekundu, Coastal Union hawakutumia faida ya mchezaji mmoja zaidi ya wenyeji wao, huku mlinda mlango Juma K Juma akiokoa mkwaju wa penati uliopigwa na Yusuf Soka. Na baada ya mechi hiyo kumalizika, na hiki ndicho ambacho wamekizungumza makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili.
Kwanza tushukuru kwamba tumemaliza salama na tushukuru kwamba hiyo sare kwa sisi tuliwania kufanya vizuri, lakini kutoka sare pia tunaona ni sawa kwetu, kwa sababu kumbuka kwamba ilifikia pahali mchezaji wetu mmoja amepata red card, kitu ambacho kimekubalika kutokana na hali halisi ya mchezo. Kwa hiyo la msingi natoa pongezi kwa wachezaji kwa kuweza kutoa hiyo sare, lakini sisi ilikuwa tupate ushindi kutokana na nafasi tulizokuwa tumezikosa, lakini hiyo ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo una matokeo mengi ambayo yametokea.
Bado na kazi kubwa ya kufanya. Niwe mkweli na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu wewe utakuwa shahidi. Tumetengeneza nafasi nyingi mno na zote tumekosa. Sasa mimi kama mwalimu sasa nikafanye kazi, kwa sababu kazi inaongeza kazi ya kutengeneza nafasi kwa kiasi kubwa nimefanikiwa. Je, kumalizia zile nafasi hilo tatizo nakiri. Leo tumetengeneza nafasi nyingi tena na tumepoteza nyingi tu. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, mwalimu wangu mimi ni mechi. Mechi ninapocheza ndio inanifundisha mazuri yangu yapi, mapungufu yangu yapi, ndio nikafanyia kazi. Kubwa nashukuru, tunashukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kushukuru. Nimepata pointi moja, tukarudi tukajipanga ndio jinsi gani kuweza kurekebisha makosa ambayo yamejitokeza. Lakini all in all nashukuru wachezaji wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Kama unavyoona KMC sio KMC ya msimu uliopita. Wachezaji wazuri, wanacheza kitimu. Kwa hiyo utaona kabisa tumecheza na timu ambayo iko strong. Pamoja na kwamba walikuwa kwa pungufu, lakini uliona jinsi gani walikuwa wanaweza kupossess mpira. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umekwisha, nimepata alama moja.
Mchezaji ambaye anataka kucheza vibaya. Kila mchezaji anafanya mazoezi ili aende kwenye mechi ya perform. Kwa hiyo performance nzuri, niko happy. Matokeo tumekosa, game ilikuwa tough, tumecheza pungufu kwa muda mrefu. Yote kwa yote namshukuru Mungu, tunajipanga kwa game inayofuata. Ni nafasi ya benchi la ufundi kuangalia mapungufu yalikuwa wapi na mazuri, kujipanga game inayofuata.
Mchezo ulikuwa mgumu, wote walikuwa timu zote mbili tulikuwa tunalazimisha, wao walikuwa wanalazimisha, sisi tulikuwa tunalazimisha, lakini tumeweza kupata nafasi, hatukuweza kuzitumia. Ndio hivyo tumepata alama moja, tunamshukuru Mungu.
Klabu ya JKT Tanzania imekiri haitishwi na mwenendo wake wa kuendelea kupoteza alama kwenye michezo yake yote iliyocheza nyumbani, huku kocha msaidizi wa kikosi hicho Amos Mgisa akisema wamepoteza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwa kukosa bahati tu. Mwandishi wetu George Mbara na taarifa ya kina.
Mchezo wa kwanza wa mzunguko wa sita umepigwa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma na kushuhudia maafande wa JKT Tanzania wakiendelea kuangusha alama kwenye michezo anayocheza uwanja wa nyumbani. JKT kwenye michezo yao mitatu ya nyumbani hawajafunga goli wala kupata alama hata moja, lakini kocha msaidizi Mgisa anasema mwenendo huo wa kusuasua hauwatishi.
Hii ni changamoto kwa sababu mechi hatujapata matokeo uwanja wetu wa nyumbani wa Dodoma, lakini naamini tu ni hali ya mpira tu ambayo inatokea, hali ya mchezo, lakini mwisho wa siku tutajipanga vizuri ili tuweze kupata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani.
Mgisa akazungumzia mchezo wao wa leo dhidi ya Ruvu Shooting akisema wamekosa bahati ndio maana wamepata kichapo hicho cha nyumbani.
Mpira nao unaendana na bahati. Hatukuwa na bahati, lakini nafasi tumetengeneza nyingi, ila wachezaji hawakuwa makini tu kwenye kumalizia mpira kufika kambani.
Kwa upande wake kocha wa Ruvu Shooting Boniface Mkwasa, ambaye mchezo wa mwisho aliambulia kichapo dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja huu, anautaja ushindi huo kama mwanzo mzuri wa safari kwao.
Niwapongeze wenzetu JKT Tanzania wameweza kucheza vizuri, lakini sisi tumepata nafasi nzuri, tumeitumia, tumepata goli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na sisi tunawatakia kila la heri katika mwenendo wa ligi itakavyoendelea.
Bao la dakika 82 la mshambuliaji David Richard limetosha kuwapa Ruvu Shooting Stars pointi tatu muhimu hapa katika dimba la Jamhuri na kuwaacha maafande wa JKT Tanzania wakiendelea na mwendo wa kusuasua katika uwanja wao wa nyumbani. George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Namungo FC hii leo pia imefanikiwa kupata alama tatu kwenye uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar baada ya ushindi wa magoli 2-1. Alama tatu hizo za Namungo zinawafanya kufikisha alama 9 katika msimamo wa VPL wakiwa na michezo 6 ya kucheza mpaka sasa. Mohamed Nyaulingo na taarifa ya kina.
Ni mchezo ambao umejaa vioja kama ambavyo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, basi mchezaji wa Namungo na mchezaji wa Kagera Sugar wakawa kila mmoja anamtegea mwenzake aanze kutoka uwanjani. Wamekaa kwa takriban dakika 3 hivi pasi na kutoka uwanjani mpaka fourth official basi akawalazimu watoke nje. Na mara hii basi naungana na mchezaji wa Namungo FC Biglimana Blaise ambaye amefunga bao la pili na bao la ushindi kwa kikosi cha Namungo FC. Biglimana, kwanza tuambie unajisikiaje kufunga bao la ushindi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia faraja sana kuipatia timu yangu ushindi. Maana tulikuwa na muda mrefu tulikuwa na shida ya ushindi. Ni ushindi ambao umekuja kwa hamu kabisa. Tulikuwa tunahitaji mechi kama hii kuishindia nyumbani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga na mechi ya kuja.
Umepata nafasi nyingi na tumeona unalalamika sana, vipi mwamuzi alikuwa hakutendei haki?
No, ni sehemu ya mchezo na mwamuzi ni binadamu kama mimi, kukosea kupo.
Dakika 90 bab kubwa zimepigwa hapa katika uwanja wa Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Wanaume 22 wakiminyana, kila mmoja akihitaji alama tatu muhimu, lakini bahati imekwenda kwa Namungo FC wenyeji ambao wameshinda mabao 2-1. Na mara hii naungana na captain wa kikosi cha Kagera Sugar. Captain, kwanza pole kwa mchezo.
Asante sana.
Nini hasa wapinzani wenu wamewashinda mpaka mmepoteza mchezo huu?
Mimi nafikiria ni mpira. Tulikuwa tumejiandaa, tumekuja huku kwa sababu mchezo uliopita tulipoteza na Azam Dar es Salaam, kwa tumekuwa tumejiandaa kuja kupata pointi 3 huku Ruangwa. Lakini nahisi bahati haijawa yetu kwa sababu tumeanza kupata goli. Muda sio mrefu wenzetu wamerudisha, na kipindi tumepili tumekuja wenzetu wameweza kupata nafasi moja na wameitumia, basi tumepata ushindi.
David Charles Lwende yuko pale na Ali Ramadhan, nafasi kwa Kagera Sugar, mpira kwa kambani. Haya, Luka, nafasi tena kwa Namungo, anapoteza nafasi nyingine, wanaka kambani Namungo. Ziga Masabo katika eneo la hatari, Namungo nafasi Bigirimana Blaise, bao la pili kwa Namungo.
Iwe jua ama mvua, mpira lazima utapigwa, ndicho kilichotokea hapa. Jua kali kweli kweli limewaka, na baadaye sasa dakika za mwisho mvua kubwa imepigwa kama ambavyo naona hata mimi hapa nimeloa, lakini mwisho wa siku mshindi amepatikana ambaye ni Namungo FC. Sasa ameanza kurudisha yale matumaini kwa mashabiki wake ambao walikuwa wametegemea kwa muda mrefu. Kutoka hapa katika uwanja wa Kassim Majaliwa ulioko wilayani Ruangwa mkoani Lindi, Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Na nikufahamishe tu kwamba Kagera Sugar wako safarini hivi sasa punde tu baada ya kumalizika kwa mechi hiyo dhidi ya Namungo. Wameanza safari ya kuelekea Bukoba tayari kwa ajili ya mechi yao ya raundi ya 7 ya VPL. Lakini pia nikufahamishe raundi hiyo ya 6 kesho kama kawaida itakuwa ikiendelea. Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Azam FC wamekamilisha maandalizi yao kabla ya kuialika Mwadui FC majira ya saa 1 jioni. Azam wameshinda michezo yote 5 ya ligi ikiwa ni mwanzo mzuri kwao, wakionekana kuwa bora nyumbani na hata ugenini. Mbali na matajiri hao wa Chamazi kuongoza ligi, mshambuliaji wake mwana mfalme Prince Dube ndiye kinara wa mabao mpaka sasa akiweka kambani mabao 5 kabla ya ligi kusimama kupisha kalenda hiyo ya FIFA.
100%. Sema wachezaji wote, kila mtu anajaribu kupambana nafasi yake ili atafute kuwa kwenye kikosi cha mwanzo. Kwa kweli inakuwa kwa sisi kama staff ya timu inakuwa kazi ngumu kuchagua wenye wataanza kwenye first 11 kwenye mechi ya ligi.
Wote mtu amepanda vizuri. Tumemaliza mazoezi sasa hivi ya mechi ya kesho. Sasa tumefanya mazoezi mpaka sasa hivi wote mtu uko ready for mechi ya kesho, and wote mtu uko ready kwa fight ya mechi ya kesho. And sisi cha wachezaji tunataka 3 points za kesho, and wote mtu atazituma, wote mtu atapambana kwa mechi yetu ya kesho.
Bruce Kangwa huyo akihojiwa na nahodha Agrey Morris. Kitu kizuri ni kwamba lugha ya Kiswahili inaendelea kuchanja mbuga, kila mtu akitamani kujifunza lugha hiyo na kuongea kifasaha zaidi. Lakini nikufahamishe wageni wao Mwadui FC licha kukiri ubora wa vinara hao wa VPL, wanaamini wapo vizuri kwa ajili ya vita hiyo ya alama tatu, huku wakichagizwa na ushindi ambao waliupata ugenini mbele ya Namungo kwenye mechi yao ya raundi ya 5 na kufikisha alama 6 katika nafasi ya 10 kwenye msimamo.
Ligi ni ngumu, lakini si tuko, mwalimu wetu ametupa program na tunazifanyia kazi. Pia sisi tumeanza kwa kusuasua, lakini sasa tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na tunajua tunaenda kucheza na watu wanaoongoza ligi na wapo vizuri katika uwanja wao, lakini sisi tumejiandaa vizuri na tupo tayari kukabiliana nao, kwani tuko vizuri pia.
Tunajua kama mechi ni ngumu, lakini sisi tumejiandaa kupambana. Kwa sababu juzi sisi tumetoka kushinda ugenini. Kwa hiyo pia kushinda wao inawezekana kuwafunga hata kwa.
Kikosi cha Mtibwa Sugar kitaelekea Misungwi kesho muda mchache tu kabla ya kushuka dimbani kukabiliana na wenyeji wao Gwambina FC katika uwanja wa Gwambina Complex. Kikosi hicho chini ya kocha mkuu wake Zuberi Katwila kipo mkoani Mwanza kwa sasa na jioni ya leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Katwila anasema utofauti na Mtibwa Sugar, utofauti ule wa Mtibwa Sugar ambayo ilicheza ama itacheza na Gwambina kesho na dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo ilicheza michezo mitano ya VPL ni ari, lakini pia nia ya kikosi kupambana kutafuta matokeo chanya. Lakini kwa upande wa golikipa chipukizi Abdul Twalib Mshery ameonekana kufurahishwa na imani kubwa ambayo benchi la ufundi imempa msimu huu, huku matamanio yake makubwa ni kulilinda goli hilo la Mtibwa Sugar kwa maana ya kutoruhusu nyavu zao kutikiswa kwenye mechi zote ambazo zimesalia.
Spirit ya wachezaji wao wenyewe, kwa maana mechi hizo tunazipoteza kwa urahisi zaidi, kwa maana tunacheza mechi tukitarajia kushinda na kupata matokeo. Kwa hiyo ni kurudisha tu ile spirit ambayo ilikuwa inapotea baada ya mchezo kupoteza. Kwa hiyo wachezaji nafikiri ni werevu na wanajiamini, kwa hiyo kikubwa imerudi kwa haraka zaidi, hawako chini sana. Kwa hiyo kikubwa tunatarajia mchezo utakuwa mzuri.
Tumepoteza michezo nyingi hapo nyuma na tunahitaji katika tano bora pale juu. Kwa hiyo mechi hii ndo tunaanza kupata matokeo kwa mazuri. Kwa hiyo hofu waondoe, tutapata matokeo katika mchezo huu.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, nitarejea. Karibu, tumerejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Baada ya shirikisho la soka Tanzania kuruhusu viwanja vya Gwambina Complex na Karume kwa maana ya kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kutumika kwa ajili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uongozi wa klabu ya Gwambina umesema ni dalili njema za kujitakatisha kwa mashabiki wake. Akizungumza na Azam Sports, mkurugenzi wa mashindano Mohamed Mtabora amesema kuelekea mchezo wao na Mtibwa Sugar hapo kesho, kufunguliwa kwa uwanja wa Gwambina bila shaka kutaongeza morali ya ushindi katika mchezo huo na michezo mingine yote ambayo imesalia. Tupate undani wa taarifa.
Ni takribani mwezi mmoja sasa tangu uwanja wa Gwambina Complex utiwe kufuri kwa ubovu wa eneo la kuchezea.
Baada ya TFF kutuzuia kutumia uwanja wetu wa nyumbani, kwa kweli ilituletea shida kubwa sana, hasa hasa mashabiki wetu.
Marekebisho yakafanyika na hatimaye kufuri zimekatwa na sasa ruksa kwa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na kama unavyoliona sasa hivi eneo la pichi jinsi linavyoridhisha, liko sawa. Kama unavyoona nyasi imeweza kukua vizuri kabisa.
Uwanja umefunguliwa wakati Gwambina ikijiandaa na mchezo wa Alhamisi hii dhidi ya Mtibwa Sugar ya Morogoro, ambapo Mohamed Mtabora, mkurugenzi wa mashindano Gwambina, anasema mchezo huo ni sawa na kumwachia mwali kijana aliyetoka unyagoni.
Na waheshimu Mtibwa kwa ukubwa wao na kwa uzoefu wao katika ligi, lakini pia sisi sio wanyonge tena, kwa sababu unapoingia kwenye mashindano au kwenye ligi ya hii wanaita Vodacom Premier League, ni kwamba lazima uwe umejiandaa. Kwa hiyo tuna imani kwa namna moja au nyingine, kesho katika matokeo matatu sisi tunaliamini hilo moja tu la ushindi, tutakwenda kushinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Licha ya kuwataka mashabiki kujitokeza uwanjani, amesema wamejipanga kujisogeza mbele kwenye nafasi za juu za msimamo wa ligi kuu.
Kwa binafsi nasema kuwa kwa yale yote ambayo yanahitajika kwa wachezaji kupitia kamati yangu au kupitia nafasi yangu nimeyafanya inavyohitajika, na pia nashukuru kwa walimu kwa kuweza kuiandaa timu kwa muda wote. Kwa hiyo tunachokwenda kukipata kesho ni kile sahihi ambacho tumeweza kukitafuta kwa kipindi chochote. Sisi kweli tulianza na makosa, na ndio maana unamuona mara nyingi tajiri anayetokea utotoni afu akifika kwenye ujana akafilisika huwa anachanganyikiwa. Lakini anayeanza katika hali ambayo sio ya utajiri, lakini akifika kwenye ujana nadhani wanaona hata pensheni yake huwa inakuwa ni sahihi. Kwa sisi tulianza vibaya, lakini tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa sisi ni wale tunasema matajiri ambao tunautafuta mwisho uliokuwa mwema.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kocha wa matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC Mbwana Makata anasema wataendeleza ubabe kwenye uwanja wao wa nyumbani kwa kuwanyuka Mbeya City katika mchezo wa mzunguko wa sita utakaopigwa Ijumaa ya wiki hii. Vijana wa kocha Mbwana Makata wenye alama 10 kibindoni wataingia katika mchezo huo wakiamini kwenye ubora waliokuwa nao hasa wanapocheza kwenye uwanja wa Jamhuri ambao waliutumia kushinda michezo miwili bila sare wala kupoteza mpaka sasa. Allen Silveri na maelezo ya kina.
Wachezaji wa Dodoma Jiji wakiendelea kujifua kuelekea mchezo wa Ijumaa huku wakiwa na alama 10 kibindoni kwa kucheza michezo mitano, mitatu ikiwemo waliocheza uwanja wa Jamhuri na kushinda yote. Mazoezi haya yanayofanyika uwanja wa Kilimani yanaendelea huku wachezaji wakitambua na kibarua kigumu mbele yao, huku kocha Makata akisema Mbeya City si wa kuwabeza, lakini wao wanataka alama tatu muhimu.
Cha msingi tumejipanga na tutakuwa makini sana kuhakikisha tunapata point tatu muhimu, na tutacheza kwa game strategy ya kutumia home ground kwa kuataki kwa spidi na kwa nyima wenzetu nafasi ya kuweza kuenjoy game.
Nahodha wa Dodoma Jiji FC Mbwana Hamisi Kibacha naye anaeleza maandalizi yao ya kuelekea mchezo huo wa kuwavaa wageni wao timu ya kizazi kipya Mbeya City.
Ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu baada ya mchezo huo tunatoka tunaenda Bukoba. Kwa hiyo tunauchukulia kwa umuhimu sana kwa sababu tukipata pointi hizo tatu zitaweza kutusogeza ili kutupa morali kwenye mechi ya away kuweza kwenda kupambana tupate tena matokeo mengine mazuri. Sisi tunaamini.
Aliyewahi kuwa mchezaji na kocha wekundu wa Msimbazi Simba Jamhuri Kihwelo Julio amesema ligi ya Vodacom Tanzania Bara inakwenda vizuri kutokana na timu nyingi kufanya usajili wa maana, na angefurahi sana bingwa akipatikana kutokana na soka safi uwanjani.
Na kujiandaa kwake uliweza kuona timu za mwanzo ambazo zilikuwa zinaongoza ligi waliongoza takriban mechi tatu mpaka mbili mpaka tatu, lakini Wakenya, wajua Wakenya na Waethiopia kwenye riadha always wanakuwa wa mwisho, lakini kwenye marathon, lakini wanapokwenda kwenye finishing wanakuwa watu hatari. Kwa hiyo leo hii unawaona timu kama Azam, na ndio mimi kila siku kitu ambacho nakitaka. Azam ni timu ambayo inacheza kwa uwezo wake, wanatumia nguvu zao. Kwamba mimi nilishawahi kuongea na Abubakar, alisema sikubali timu kuloga, sikubali timu kuonga, nataka tucheze.
Timu ya mpira wa wavu ya Mavoko ya huko Kenya imeibuka kidedea katika mashindano mpira wa wavu ya Nyerere Cup yaliyohusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imefanyika Arusha kwa lengo la kuenzi kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mavoko imeibuka na ushindi huo baada ya kumshinda bingwa mtetezi wa mwaka jana MTC ya Mwanza, huku timu ya wanawake ya Jeshi Stars nayo ikiibuka na ushindi kwa upande wa timu hizo za wanawake.
Mchezo ulikuwa ni wa upinzani sana. Safari dogo timu zimejiandaa. Ya timu zimekuja chache, kwa hiyo wale timu zingine ambazo hazikuja wachezaji wake wamehamia kwenye hizi timu ambazo zimekuja. Kwa hiyo timu zilikuwa strong zaidi. Mshindano ulikuwa ni magumu, hasa kwa timu kama Jeshi KT na Magereza kidogo nao wamejipanga vizuri sana.
Tumeng'ang'ana tukashinda, lakini nusu finali pia tutang'ang'ana, maanake tushajua ile timu tutapata nao.
Timu yangu kwa kweli imeendelea vizuri, ila kuna baadhi ya michezo ambayo ilikuwa na upinzani mkubwa, mingine kumalizika, mingine imemalizika.
Na tanzia imetanda miongoni mwa wanamichezo hasa familia ya mpira wa miguu kwa kumpoteza mjumbe wa kamati tendaji ya TFF Dr. Paul Marealle alifariki dunia mapema hii leo. Wakati wa uhai wake Dr. Marealle ameshika nyadhifa mbalimbali kama mwenyekiti wa kamati ya tiba kunako shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia amekuwa mjumbe wa kamati ya tiba shirikisho la soka barani Afrika na pia Pamoja na mambo mengine, hasa hapa Azam TV tumekuwa tukifanya naye sana mahojiano kuhusiana na matumizi ya dawa haramu michezoni. Lakini Dr. Mwanandi Mwankemwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wanamfahamu vizuri sana Dr. Marealle, na hapa anaeleza namna ambavyo alivyoguswa na kifo hicho.
Napenda kutoa masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na mwenzetu Dr. Marealle. Dr. Marealle alikuwa anafanya kazi hospitali ya Muhimbili Moi kama daktari bingwa wa mifupa, na Dr. Marealle ndio mwenyekiti katika kamati ya tiba katika TFF, ya kamati yetu ya tiba, na pia vile vile ni mjumbe wa kamati ya CAF Medical. Dr. Marealle mimi na yeye tumefahamiana siku nyingi sana toka anafanya kazi Magomeni hospitali, na tumekuwa tukishirikiana naye katika mambo haya ya tiba ya michezo. Na bahati nyingine tena nilikutana naye tena wakati mimi nasoma KCMC na yeye alikuwa anasoma KCMC ubingwa, kwa hiyo tulikutana naye. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana kupoteza mwenzetu, na kwa imani yetu tunasema kwamba yeye ametangulia nasi tunafuata.
Familia ya Azam Sports pamoja na Azam TV kwa ujumla tunatoa pole kwa familia ya michezo, lakini pia na familia ya Dr. Paul Marealle. Niseme asante kwa kuungana nasi. Mimi ni Fatma Abdalla Chikang, takia usiku mwema.